Habari ya wakati huu mpendwa mtazamaji, naitwa Tabibu Lois. Kama wewe ni mgeni katika chaneli hii, tunaamini katika sheria ya nguvu za asili, lakini pia tunaamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Amini katika dini yako yoyote. Kama wewe ni mgeni, kwa wenyeji mnafahamu, amini kuwa kuna imani na matendo, na hatubagui dini ya mtu. Leo nitafundisha hii video, lakini zaidi kwa wanawake. Nitafundisha jinsi ya kupambana na mchepuko wa mme wako. Napokea kesi nyingi sana za aina hii, jinsi ya kupambana na mchepuko wa mume wako. Na nikukumbusha tu kwamba mwanamke unapoolewa, kumbuka unaingia katika vita na shetani moja kwa moja. Kwa hiyo ni jukumu lako kuilinda ndoa yako. Wanaume ni watu ambao wanashambuliwa sana, wanatafutwa sana kama dhahabu. Kwa hiyo unapoolewa tu, kumbuka unapokuwa katika ndoa umempandisha thamani mume wako, anakuwa ni kama dhahabu. Kwa hiyo wanawake wengine michepuko, side chick, watamtafuta kwa nguvu zote. Nadhani nafahamu mchakato wa kumpata mume ulivyo mgumu, mpendwa mtazamaji, hasa kwa upande wa wanaume. Ninaona wanawake wengi, na huko nilikopitia, nilikotoka, tulikuwa wengi. Mtu anakesha kwa manabii anaomba ili aolewe. Mtu anakesha kwa waganga anaomba ili aolewe. Mtu analala makaburini anaomba ili aolewe. Mtu anaingia gharama kubwa kutengeneza nywele, kutengeneza lipstick, kutengeneza wanja, kutengeneza umbo ili aolewe. Halafu unaolewa, unakutana tena mwanamke mwenzako anaona ulivyopendeza, umepata mume lakini ulijituma sana, halafu yeye anaona wivu. Sasa usikimbie ndoa yako, pambana mpaka kieleweke. Utatakiwa ufanye vitu vifuatavyo. Namba moja, kitu cha kwanza ukiona unaachwa, jifunze kuwa mbunifu. Mapenzi ya siku hizi ni ubunifu wa hali ya juu. Penda mtazamaji, vitu ambavyo anavipata kule kwa mchepuko na kwako avipate. Kama anapata mapenzi makali kule, na wewe jifunze kufanya mapenzi makali. Kama anapata full body massage, massage kumkanda mwili, kumchoa kwa mafuta, hakikisha unajifunza zote tatu, hadi medium na soft massage, zote uzijue. Kama anapikiwa kule, zote uzijue, maana dunia sasa hivi ni utandawazi, hakuna kufichana tena. Na jinsi ya kumwachanisha sasa mme wako na mchepuko. Halafu akishaachana naye unipigie simu nikupe dawa ya kumtuliza kabisa, kwa sababu anaweza akaachana naye akaendelea kumtuliza, kumkumbuka, pengine amefanyiwa vya kufanyiwa. Utatakiwa uwe na vitu vinne. Kitu cha kwanza, utatakiwa na kalamu aina ya marker pen, kalamu, pen, marker pen, permanent mark. Utatakiwa uwe na karatasi nyeupe ndogo kama hii. Utatakiwa uwe na pilipili, pilipili kichaa, zile pilipili kali zinauzwa sokoni fungu shilingi 500. Utafuta zile nyekundu zitwange, zile za kwenye chakula zile. Twanga saizi ya kijiko cha chakula, tafuta na chumvi ya mawe. Chukua ile pilipili kichaa uliyotwanga, changanya na chumvi ya mawe kijiko cha chakula, halafu chukua marker pen, andika jina la mchepuko wa mume wako hapa. Labda kwa mfano mchepuko wa mume wako hawala, kwa watu ambao hawajui Kiswahili, mchepuko maana ni side chick kwa Kiingereza. Nyumba ya ndogo ya mume wako, hawala wa mume wako. Kwa hiyo utaandika jina lake hapa. Labda kwa mfano anaitwa Joan Wisa. Hapa nimeandika huu ni mfano, sizungumzii jina halisi. Hakikisha unapata jina la mchepuko. Kama ulijui remedy haitafanya kazi. Andika jina la mchepuko Joan Wisa, halafu andika upande wa pili wa karatasi jina la mume wako. Labda anaitwa Joshua. Andika majina yake matatu na la mamake moja. Sasa upande wa hili jina hilo andika Joan, chukua pilipili kichaa. Pilipili kali ambayo umeitwanga tayari, kijiko cha chakula weka hapa. Chukua na chumvi ya mawe, kijiko cha chakula weka hapa. Halafu utasema wewe Joan Wisa, kuanzia leo nakwenda kugombanisha na mme wangu, mwanamume wangu wa gharama. Popote pale utakapomuona ukimbia, aikupigia simu usipokee, block kabisa namba yake popote pale utakapomuona. Ehe, alafu utafunika. Kunja kabisa. Ikunja hii karatasi ikiwa na pilipili kichaa, kijiko cha chakula na chumvi ya mawe. Halafu utachukua mfuko mweusi wa nailoni. Mfuko mweusi hapa natoa tu mfano, mfuko mweusi kama huu. Tafuta mfuko wa nailoni, uwe mweusi. Ukikosa mfuko mweusi, tafuta kitambaa cheusi. Funga mle. Halafu ficha sehemu ndani ya giza, yani usifiche chumbani kwako unachokolala, ficha sehemu nyingine gizani kwa muda wa siku 3. Siku ya 4, chukua yule mfuko mweusi ambao umeweka pilipili, usifungue. Sema kuanzia leo hautakuja kurudiana tena na mme wangu. Popote mtakapoonana mpigane. Alafu chukua ile karatasi, tupa chooni. Utafanya hivyo, alafu utasubiria. Baada ya siku 7 ukiona wanaendelea, rudia tena upya. Ndani ya wiki 6, mimi mara nyingi remedy zangu zinachukua wiki 6.
Hawa watu watakuja kupigana, kila mtu atakuwa anamuona mwenzake kama chui na ng'ombe, au simba na ng'ombe. Kila mmoja anamuogopa mwenzie. Hiyo ndio nguvu ya kumfukuza hawala wa bwanako, mume wako. Hasa hasa nazungumzia mume wako uliyefunga naye ndoa ambayo imebarikiwa na Mwenyezi Mungu. Na wazazi pia. Lakini sasa mwanaume huyu atakapoachana na yule hawala, yule hawala anaweza kaanza kumtafuta tena kwa mbinu zozote zile. Unaona? Wewe unatakiwa kufanya, nipigie simu nikupe dawa ya limbwata ya kumtuliza mume wako na ya mvuto wewe. Sawa? Dawa yangu ya limbwata ukishampa hawezi kurudi tena kwa yule mwanamke kamwe. Hawezi tena kurudi kule. Kwa hiyo usipambane tu kukimbia la kwenye ndoa yako kama ulivyopambana kuipata ndoa yako kwa kufunga, kwa kuomba, kwa madawa, kwa kupigwa nyungu. Pambana hivyo hivyo kurudisha ndoa yako. Usikubali mwanamke mwenzio akutoe kwenye ndoa yako. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria nguvu za ulimwengu, yani universe. Na nikukumbushe kwamba niko hapa, niko Dar es Salaam, nipo kuanzia tarehe 4 mpaka tarehe 8 mwezi wa 11 mwaka 2024, lakini pia nitakuwa Zanzibar tarehe 12 mpaka tarehe 16. 12, 13, 15, 16 ndio nitakuwa Zanzibar, nitakuwepo kwa muda wa siku 5. Kuonana na mimi unaonana kwa appointment tu. Unaweka appointment kwa sababu watu wanaonitafuta ni wengi, ni mamia ya watu. Kwa hiyo unaonana mimi kwa appointment, ninakupangia muda wa kuniona. Kwa siku unaonana zaidi na watu zaidi ya 20 mwisho, sizidishi hapo. Na kwa watu ambao mnahitaji dawa zangu ninatuma kokote Tanzania, ndani ya siku 2 utazipata. Nje ya Tanzania utazipata ndani ya siku 7. Na ninatibu magonjwa sugu mbalimbali, magonjwa sugu ambao unajua ni sugu. Vidonda vya tumbo ninakutibu kwa wiki 2 unapona, hakutakuwa na gesi, hakutakuwa na kiungulia, hakutakuwa na kubagua chakula, utakula kila kitu. Tunazo dawa kwa ajili ya kushusha pressure, kushusha sukari. Dozi unatumia kwa muda wa mwezi mmoja inakaa nomo na utakuwa unapima kila wiki. Tunazo dawa kwa ajili ya uvimbe wa kizazi, fibroids, dawa yenye uwezo wa kuondoa uvimbe wa sentimita 7. Lakini pia wengine wanauliza dawa ya uvimbe wa matiti. Kama sio kansa na kutibu kwa mwezi mmoja. Kama ni kansa iwe hatua za mwanzoni na yenyewe na kutibu kwa mwezi mmoja. Kishafikia hatua ya 3, hiyo sasa mapenzi ya Mungu yatimizwe, ni kuomba Mungu. Na ukija hatua za mwanzoni, ugonjwa wote unapouona uwahi mwanzoni. So dawa pia kwa ajili ya macho, macho kushindwa kuona mbali au karibu, vinyama vinavyoota, vinyama vyeupe vinaota kwenye jicho leupe hapa, kuelekea jicho leusi, dozi ya mwezi mmoja. Macho yanayowasha sana, allergy ya macho, mafua sugu, kikohozi sugu, lakini mafua mara nyingi allergy ya mafua inaambatana na macho kuwasha. Hilo ukitibu macho yanayowasha lazima utibu na mafua. Na tuna dawa pia kwa ajili ya kushusha sukari. Tuna dawa kwa ajili ya magonjwa ya kinywa na meno na tonsils pia, fungus za meno. Tunazo dawa kwa ajili ya kusafisha figo na ini. Figo umeshapima, wahi mapema kabla hujaanza dialysis. Ukishaona matatizo ya figo, cheki pressure, cheki sukari, ni vitu ambavyo vinaharibu figo. Madawa ya kumeza bila mpango. Na tuna dawa kwa ajili ya kifafa, bandama, hernia, mshipa wa ngiri, dozi ya mwezi mmoja. Sitataja magonjwa yote kwa sababu muda wangu unakimbia, huwa sipendi kutumia zaidi ya dakika 10. Na kwa maswali zaidi, watu wa TikTok huko ninaweka shuhuda zaidi. Ukitaka video nyingi, kuna video zaidi ya 600 YouTube, njoo utaona kule nimeelekeza. Angalia comment, ukitaka shuhuda nenda YouTube ka comment kule, angalia comment, nitajibu. Na namba yangu watu wa TikTok iko kwenye profile, njoo moja kwa moja WhatsApp, usinitumie voice kabisa, huwa sijibu voice, ni bora uniandikie message ama upige simu, nitazijibu. Lakini pia watu wa YouTube huwa naweka namba ya simu kwenye kila video, lakini pia ukikliki pale kwenye profile yangu, kwenye picha yangu, utaona namba zangu za simu. Mungu awabariki sana. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe katika majukwaa mbalimbali. Naitwa Tabibu Lois. Asante kwa kunitazama. Bye.